Tunaendelea na EATV saa moja na arifiwa kwamba tayari SABASITA yuko pamoja na sisi. Patrick Kimaro, kama unatusikia, karibu kwenye EATV saa moja.
Ninakusikia vizuri sana mtangazaji.
Haya, maswali yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza watu wanauliza, kitabu leo kimekuja, lilikuwepo kaburi, baadaye jeneza, leo kitabu cha maombolezo. Umeishia hapo au kuna mengine unakuja nayo SABASITA?
Yanaweza kawepo, lakini kikubwa kilichobakia sasa hivi ambacho nafikiri ni cha muhimu ni wosia ambao wakati wote unaweza ukatoka na uko kwa mwanasheria wangu, uko kwenye hatua za mwisho kabisa.
SABASITA, umechagua mtu wa kusoma historia yako. Pengine ni nini kimekusukuma? Umehudhuria kwenye misiba ukaona pengine watu wanaandikiwa mambo ambayo unaona si sahihi, ukaona uandike ya kwako, na kwa nini umemchagua huyo mchungaji ndugu yako kusoma historia yako?
Nilikuwa na mambo mawili matatu. Kwanza, si kawaida sana historia ya marehemu kuandikwa na marehemu mwenyewe kabla hajafariki, haijazoeleka. Mara nyingi inaonekana historia ya marehemu inaandikwa na ndugu walioko wakati marehemu ana.
SABASITA, kama unatusikia?
Mimi nimeona nifanye hivyo kwa sababu kimsingi mimi ndo nafahamu historia yangu ya ukweli. Mimi ndo nafahamu historia ya kwangu ya maisha kuanzia nimezaliwa mpaka hapa nilipofikia kwa sasa. Lakini swala la huyo anayesoma nimemchagua kwa sababu kwanza ni mdogo wangu, ni mtoto wa mjomba, lakini pia ni mchungaji, namheshimu sana, na nimeonyesha sababu ambazo zitakazofanya labda asiweze kusoma, nikawaainisha pale kwenye kitabu. Kwanza jina lake anaitwa Jerome Bethuel Kimaro, ni mtoto wa mjomba, lakini pia sababu ambazo zitakuwa nje ya uwezo wake kama vile ambavyo atakuwa amefariki kabla yangu, atakuwa hayupo siku hiyo ya mazishi, inawezekana akawa nje kwa sababu za kikazi au sababu nyingine yoyote. Basi familia au mimi kama nitakuwa na uwezo kwa watoto, tuchagua mtu mwingine wa kuweza kuisoma. Lakini kwa sasa bwana Jerome Bethuel Kimaro ndio atakayesoma historia hiyo siku hiyo ikifika.
Kuisoma. SABASITA, binadamu tuna hulka ya kujifunza mambo kwa yale tunayoyaona yanayotuzunguka. Pengine wewe kuhudhuria kwenye misiba na historia za nyuma kwenye maisha yako ndio zinakufanya kufanya haya.
Mimi ni mhudhuriaji mzuri sana kwenye misiba kwa sababu pia ni Mkristo, na kama ambavyo maandiko yanaonyesha kwamba dunia hii ni mahali pa kupita, hakuna mji ukaao, ni mahali pa kupita. Kwa hiyo naamini kwamba muda wangu ukifika na mimi nitaondoka. Lakini pia si sababu kuhudhuria kwenye misiba sio sababu ile nifanye niandike wosia, nifanye haya mambo kwa maana ya kaburi, jeneza na wosia na historia, la hasha. Lakini pia niseme kwamba nilikuwa na sababu ya kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa nilishaeleza hata kwa waandishi wengine wamefika nyumbani kwangu zaidi ya 200 wa vyombo tofauti kwamba nilazimika kufanya hivyo, kwanza kupunguzia familia yangu gharama za kushughulika na swala la msiba wangu, kupunguzia gharama kwa sababu pia ninafahamu pia kwamba wazazi wangu nilisema wote wawili kwenye miaka ya 95 na 96 waliondoka duniani humu. Ninaona adha fulani iliyotokea wakati huo. Mimi nilikuwa mtoto kabisa, nilikuwa kijana mdogo. Sikutaka tena familia yangu irudi au mimi nirudi kwenye zile adha nilizoziona kwa wakati ule. Lakini pia nikaangalia maandiko. Kama nilivyosema, mimi ni Mkristo, muda wa kuishi ni mdogo sana. Maandiko yanasema miaka 70, kama una nguvu 80. Lakini pia nipate muda mzuri sasa kwa kumcha Mungu, kwa sababu naamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kunisaidia na mimi nikawa mmoja wa watu ambao wataurithi ufalme wa mbinguni kama nitatenda mema na kuomba toba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu.
SABASITA, mwanzoni tu wakati umeanza na ujenzi wa kaburi lako, baada ya taarifa zako kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, wengine walikuwa wanakuogopa, wengine wakawa wanaona kwa nini unafanya hivyo. Pengine bado hofu kwa wananchi waliokuzunguka iko vile vile, na wako watu ambao wanavutiwa na hicho unachokifanya na wao wanatamani kufanya kama wewe pengine.
Mimi naamini kama nilivyosema awali, miaka miwili au mmoja iliyopita, hofu imeanza kupungua kwa kweli. Hata jamii inayozunguka pale Machame nyumbani kwangu, nilikozaliwa pale ambako kuna kaburi na jeneza, mwanzoni sio kama ilivyo sasa. Ilikuwa wakati mgumu sana wakati naanza hili swala, hata familia yangu wenyewe, mke na watoto walichanganyikiwa kabisa, wakaona kama sio jambo la kawaida. Lakini jinsi muda umezidi kwenda, hata mke wangu, watoto wangu wote watatu, Dorin, Tunda, Na Junior wameendelea kuzoea. Hata mjukuu wangu Lola anafika pale kwenye kaburi, wanaweza kukaa hapo wakapiga picha wakanywa soda, wameendelea kuzoea.
Mm.
Na pengine swala la jeneza nalo ndio limesababisha tena kidogo watu wakaleta sintofahamu, lakini nachosema ni kwamba wameendelea kuzoea, na pengine sasa hivi pale nyumbani kwangu ni pamekuwa sehemu ya utalii.
Mm.
Hata ukitokea msiba jirani pale, watu wengi wanaotoka kwenye ule msiba wanataka kuja kuangalia msiba wa pili ambao mwenye nyumba hiyo bado yuko hai.
Mm.
Wanakuja kutembelea jeneza, wanakuja kutembelea kaburi, wanajifunza mambo fulani fulani, kwa sababu pia hapo nyumbani kwangu, baada ya kuingia tu mlangoni, nyumba yangu imezungukwa na fence kubwa ambayo ina picha za viongozi wote wote wa serikali, kuanzia marais wote waliopita mpaka anayeendelea kutawala sasa hivi, kwa maana Mama Samia Suluhu Hassan.
Mm. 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 SABASITA, tunakushukuru, bado tunaendelea kujifunza. Ni mambo hatukuyazoea, kwa tunaendelea kujifunza taratibu, lakini tukushukuru sana kwa leo.
Asante sana, ninawashukuru pia kunifuatilia na naomba Mungu muendelee kuwepo hivyo vile kuendelea kuihamisha jamii kwamba ni mambo ya kawaida na yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu.
SABASITA, tunakutakia maisha mema na uhai mrefu.
Asante sana nanyi pia.
Naam, huyu ni Patrick Kimaro maarufu kama SABASITA, amepata